Basi karibu katika ibada ya leo. Leo siku ya Jumapili. Mahubiri baada ya kuwepo sehemu kubwa. Lakini tunaenda sasa katika mahubiri yake. Ambayo ndio sehemu kubwa, tumeshafanya vitu vingi, tumeomba, tumeimba, lakini mahubiri ndiyo kiini cha neno la Mungu. Ndiyo kiini cha neno la Mungu. Basi karibu leo siku ya Jumapili tarehe ya 3 ya mwezi wa Mei mwaka 2020. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Kichwa cha somo la leo ni hiki hapa. Baraka za Ibrahimu ziko katika Kristo, sio katika Wayahudi. Baraka za Ibrahimu ziko katika Kristo, sio katika Waisraeli. Maana yake ni moja, Wayahudi wa Israeli. Baraka za Ibrahimu ziko katika Kristo, sio haziko katika Wayahudi au Waisraeli. Hili ni somo la pili. Niliwahi kufundisha somo linalofanana na hili, lakini nikiri kwamba lilikuwa tofauti kidogo. Lakini hata katika neno la Mungu utakuta kuna injili ya kwanza pale inaitwa injili ya Mathayo, na kuja injili ya pili inaongea karibu vitu vile vile, lakini inafafanua tofauti kidogo. Inaitwa ya Marko, inafuata injili ya Luka, inafafanua vitu vile vile kwa ufafanuzi tofauti kidogo, na Yohana vile vile na nini. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kitu fulani leo, tukaja kujifunza hata wiki tatu baadaye. Maadamu kinakuja kutujenga zaidi. Somo hili nikiri kwamba kwa nini lilikuwa kwenye ninapofanya tafakari ya neno la Mungu mara nyingi ninakuwa naweza hapa tunahitaji wengi kusikiliza na paweka alama. Ndivyo napopata masomo yangu. Lakini hili ni kili lilivyopatikana hili somo. Nilikuwa kwenye msiba sehemu fulani. Nikakuta kulikuwa kuna watu wa Kristo. Kuna mtu mmoja ni Mkristo sana kuliko wengine. Ndivyo anavyojiita. Anakuambia yani lazima tulibariki taifa la Israeli ili kusudi tubarikiwe sana. Yani akawa anatumia nguvu nyingi sana kuambia watu jinsi ambavyo taifa la Israeli lilivyobarikiwa, yani kwamba lazima tujiungamanishe na Israeli na baraka za Israeli na nini na nini na za Ibrahimu. Nikasema hili somo nishawahi kufundisha lakini labda sikuligusa katika muktadha huu. Sasa sio kusema kwamba ninalihubiri kwa ajili yako unayenisikiliza hapa, hapana. Hili linaenda hata kwa watu wanaotufuatilia kutokea mbali. Haya masomo watu wanaweka kwenye mtandao yanafuatiliwa na watu wengi tu. Naweza kufika 200 na kitu hata 300, 500. Kwa hiyo hili ni kwa ajili yetu sisi tulioko hapa live na wale wengine watakaofuatilia kutoka mbali. By the way, kuanzia wiki ijayo tutaanzisha, tutakuwa na website ya kanisa. Tutakuwa tunaita Baptist IFB Mbezi.or.tz. Tuko tunamalizia kuyo na mahubiri yote tutayapandisha pale. Kwa hiyo Paulo anasema sehemu fulani katika Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari ule wa 10 na mstari ule wa 10 na mstari wa 3 actually. Anasema iwapo injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea tu, lakini wale ambao hawajapangwa kupotea haijasitirika, wataiona kwenye mtandao, wataipata popote pale. Kwa hiyo hili somo, nirudi kwenye somo la leo, na ni somo refu kidogo. By the way, huhitaji kuchoka siku ya Jumapili. Hata kama saa ngapi? Waisraeli wa kale walikuwa wanaambiwa siku ya Jumamosi ambayo ilikuja kutimia katika Kristo. Ulitakiwa siku nzima kuanzia jana jioni saa 12 mpaka leo jioni saa 12. Utakiwa usifanye kitu chochote kile. Uwe tu uko mbele ya Mungu unamtafakari. Sisi ni masaa mangapi? Jumatatu utakimbizana na dunia yako. Jumanne kimbizana na ulimwengu wako. Jumatano, lakini sisi kimsingi tunataka tuishi kwa Mungu Jumatatu mpaka Jumatatu. Jumapili mpaka Jumapili. Lakini najua wanadamu walio wengi wanapenda angalau kwenda kwa Mungu mara moja, siku nyingine wanaenda duniani. Okay. Lakini ni vizuri hata Jumapili, hata Jumatatu, hata siku gani. Lakini siku kama ya leo lazima tutulie tujifunze.
By the way, hili somo niseme maana yake ya msingi. Hili somo ukilielewa litakuokoa na uharibifu unaoijia dunia. Mpinga Kristo hata kuja, hataweka mizizi duniani bila kukaa, bila kupitia alipopitia Kristo katika taifa la Wayahudi. Kwa sababu Wayahudi si walimkataa Yesu. Wanasema wana mwingine anakuja. Wanasema kabisa. Na nitasema katikati ya somo. Lakini ngoja niguse haya. Wanawaambia kwamba Masihi wetu yuko njiani. Na wakimueleza tu vipimo vyake, hana tofauti ya 100% kwa 100 na Biblia inavyomtaja mpinga Kristo atakavyokuwa. Mchungaji atakayerarua kondoo, kwato za kondoo wake. Mchungaji ambaye nani lake jicho lake moja limekufa. Na ndio ambayo utaona wanapiga picha watu wa Marekani huko wanakuta wamefanya hivi.
Jicho moja.
La kulia jicho la kumi. Kwa hiyo tutaligusa, litakuwa nagusa huko kwenye mpinga Kristo, lakini litakuwa nagusa Wayahudi zaidi. Bila kupoteza somo hili litagawanyika katika vipengele ili kusudi tuelewe kabisa. Kwenye vipengele vitakuwa vitano. Kipengele cha kwanza kitakuwa utangulizi, maana ya baraka za Ibrahimu. Kipengele cha pili kitakuwa ni jinsi taifa la Israeli lilivyomkana Mungu wazi wazi. Na hatutakuwa na upungufu wa maandiko. Kwa hiyo by the way niseme kwamba baadhi ya maandiko tutakayogusa ni machache. Kama tungekuwa tunafundisha hili somo na kugusa maandiko yote yanayohusu hayo mambo, yamkini tungeweza kulifundisha kama wiki 3, 4, 5 mfululizo. Kwa hiyo tunalifanya fupi, lakini katika ufupi wake tutaelewa. Pointi ya pili tutaona kwamba, na wote mnajua, hakuna ambaye hajui, labda kama hujawahi kukaa kanisani hata siku moja, lakini unajua kwamba Wayahudi walimkataa Kristo. Kwa hiyo waliomkataa wana Kristo wao mwingine. Atakuja by the way, hayuko mbali. Pointi ya tatu tutaona kwamba alipokuja Kristo, kile kinachoitwa utaifa wao kama taifa la Mungu, kama ufalme uliondolewa kutoka kwao ukapelekwa kwa taifa linalozaa matunda. Tutaliona ni taifa lipi. Kwa hiyo sio kumkataa tu, baada ya kumkataa na wenyewe Mungu aliwakataa vile vile. Pointi ya nne tutakayoiona ili tuelewe, najua wengine watachoka katikati ya habari lakini usichoke, ningekuomba. Baba wa Wayahudi hawa walioko hapo Israeli, Tel Aviv. Baba yao kulingana na Kristo akinena kwa kinywa chake ni Ibilisi. Kulingana na Kristo, unless Kristo awe anadanganya. Lakini kama Kristo anasema kweli kwenye Injili mara nyingi na Biblia, basi baba yao sio Mungu. Baba yao ni Ibilisi. Mtu yote atakayetoka hapa anasema anaenda kuungana nao, nilimwona TB Joshua si yuko kule anaabudu nao, si anafanya vitu gani? Ujue huko unaabudu pamoja na wana wa Ibilisi, wapinga Kristo. Pointi ya mwisho, na kila moja ni mistari si chini ya mitano mitano. Kwa hiyo tule tushibe roho. Neno la Mungu linasema hivi, mpinga Kristo atasimama katika hekalu la Wayahudi. Pale pale alipoingilia Kristo akasimama akahubiri. Hapo hapo mpinga Kristo ndipo atakapo mpinga akiwa amesimama. Tuanze habari sasa. Twende katika kitabu, twende haraka. Maandiko haya tunaenda haraka kwa sababu ya muda. Na sitaacha andiko kwa kweli. Kwa sababu nikisema nikiacha tutakuwa tumepungukiwa. Twende katika Mwanzo mlango ule, tuanze na utangulizi wa baraka za Ibrahimu ni nini? Utangulizi. Mwanzo 12 mstari, nitaenda haraka. Mwanzo 12 na Biblia by the way inajifafanua. Sitafafanua sana kwa kweli, mnisamee. Ukisoma mstari ukauelewa ndivyo maana yake. Tafafanua kidogo. Biblia inasema Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ndipo mara ya kwanza Ibrahimu anakutana na Mungu, baba wa imani ya dunia. Anasema hivi mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu hasa ndo baraka zinapotamkwa pale. Anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Unasikia hizo ni baraka hizo. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Anasema katika wewe Wayahudi watabarikiwa. Anasema katika wewe jamaa zote Za dunia ndipo watakapobarikiwa. Sasa tutaenda vizuri. Twende, Mungu haongee mara moja. Mungu anaweza kukwambia bwana acha hiki kitu, ukakataa, anarudi mara ya pili anakuambia tena. Anasema nina watu naamka asubuhi ninawaambia, ninarudi tena asubuhi na anakuja naongea tena katika Mwanzo sura 10 baadaye twende mlango wa 22 Biblia inasema hivi. Kumstari wa 18. Mwanzo 22:18 Biblia inasema hivi. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki kwa sababu umetii sauti ya Mungu. Sababu ya baraka na urafiki na Mungu ni kwa sababu tunatii sauti ya Mungu. Ibrahimu aliitwa kutoka katika, ni kama mtu anakuambia toka katika ulimwengu wa uharibifu ingia katika wokovu, ukautii, unapata wokovu wa milele. Tunapata baraka za Ibrahimu mara ya pili. Tuende katika kitabu cha Wagalatia. Sasa hizi baraka zinaenda hata sasa tuje tuangalie Kristo alipokuja alizieleza vipi. Kwa sababu hakuna kitu ambacho Kristo alikiacha bila kusema. Tuende katika Galatia mlango wa 3 mstari ule wa 16. Galatia 3:16. Kama ukiwa katika Agano Jipya naenda mbele vitabu kama 6 hivi. Vitabu kama 7 unaingia kwenye Wagalatia. Baada ya Warumi, Wakorintho wa kwanza wa pili, unaingia Galatia. Galatia 3:16 Biblia inasema hivi. Galatia 3:16 Biblia inasema hivi. Sikiliza ahadi zile. Yesu anazifafanua kwa kinywa cha Paulo, anasema hivi. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu, zilinenwa kwa nani? Kwa Ibrahimu. Zile zilizotoka kusema Mungu anamwahidi Ibrahimu. Na kwa mzao wake. Amesema kwa wangapi? Kwa wazao, kwa mzao. Kwa mzao wake. Anafafanua vizuri, anasema hivi. Hasemi kwa wazao. Biblia iko wazi, inafafanua, inakwambia kwamba Mungu hakumwambia Ibrahimu pamoja na wazao wake. Alimwambia Ibrahimu pamoja na mzao wake kana kwamba ni wengi. Yaani anasema hasemi kwa habari za wazao kana kwamba ni wengi. Anasema, anaendelea. Bali kana kwamba ni mmoja. Mzao, Mungu anambariki Ibrahimu na nani? Na mzao mmoja tu. Anabariki wazao wangapi? Mmoja. Biblia ndio inajifafanua. Anasema bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, anasema yaani Kristo. Mzao mmoja tu, Kristo. Kwa mfano tukifunga Biblia tukaondoka bila kusoma maandiko mengine. Utaondoka umeniambia kwamba mtu ambaye hakumpokea Kristo ana baraka za Ibrahimu. Hadi sisi tu tumeamua kumpinga Mungu. Lakini Biblia iko wazi na sikutaka kwenda kwenye King James. King James Biblia ya Kiswahili inakwambia wazao. Lakini King James inasema inatumia neno thy seed. Ni mbegu hii moja, na anahitaji ile mbegu ni Kristo. Mtu yeyote, twende katika kitabu cha Wagalatia hiyo hiyo, tulikuwa kwenye 3:16. Twende mbele, twende 26 mpaka 29. Biblia inasema hivi, 3:26 mpaka 29 anasema hivi. Kwa kuwa ninyi nyote, anaongea na Wagalatia watu wa dunia ambao sio Wayahudi. Wagalatia sio Wayahudi. Galatia ni leo ni Uturuki ya leo. Inaitwa Asia Minor kwenye Biblia. Anasema hivi. Mstari wa 26 anasema hivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Kwa hiyo yule mzao mmoja ambao ni Kristo ametaja kutajwa, anasema kuelezwa, ndiye ambaye anatubariki. Anaendelea, anaeleza vizuri. Mstari wa 27 anasema hivi, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, mmevaa Kristo. Mtu akibatizwa, ukibatizwa, kama mbatizwa ubatizo wa kweli, lazima uzamishwe, ufunikwe na maji kabisa kabisa. Kristo anakufunika mzima mzima. Ubatizo na maana nyingi. Moja wapo ni kufa na kufa na Kristo. Moja yake ni kuacha utu wa kale, unaingia ukiwa umeoga. Moja wapo ni hii kwamba unafunikwa mzima. Sio ile ya kumnyunyiziwa vimaji hapa. Unakuwa Kristo hajakuingia mzima mzima. Kwa neno la Mungu ninalosoma hapa. Mstari wa 27.
Anasema maana ninyi nyote mmebatizwa katika Kristo mmevaa Kristo, yani mmefunikwa mzima mzima. Mstari wa 20 anasema hapana Myahudi wala Myunani. Hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke. Kwa habari ya wokovu hakuna mume wala mke. Lakini haina maana kwamba mume na mke ni wale wale hata kama katika vitu vya mume na mke. Kwa mfano habari za mavazi ni tofauti. Lakini kwa habari ya wokovu ni nani kaokoka na hajaokoka? Watu wote wanaokoka. Anasema wote matajiri kwa masikini, yeyote aliye na nafasi ya kuingia katika Kristo anaingia. Anasema awe ni Myahudi asiwe Myahudi. Sasa kinachotuingiza hapa mpaka sasa sio dini yetu. Sio jinsi yetu. Sio kwamba sisi ni Wayahudi au ni Wayunani, hapana, ni kwamba tumeingia katika Kristo. Hatuhitaji kwenda mbele sana kwenye maandiko. Hii ilikuwa inatosha. Kwa makanisa ya nyimbo nyimbo ya kirokole, hii mistari imeshawazidi. Hii mitatu tu ni mingi kwao, si miwili. Anasema hivi, maana ninyi nyote, naendelea ule mstari, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Anaendelea mstari wa 29. Huu ni muhimu sana. Kama washina sasa hivi mpaka sasa mistari miwili ya kushika. 3:16 Galatia 3:29. 29 anasema hivi. Na ninyi nyote ni wa Kristo basi. Na kama ninyi nyote kama maana hana uhakika kama watu wote ni wa Kristo. Anaongea na kanisa lakini wengine yamkini. Unajua katikati ya mitume wa Yesu wengine walikuwa ni Mayuda Iskarioti.
Amen.
Lazima tujitakase. Lazima sio kujitakasa dhambi hapana, lazima tujitakase kwa maana kwamba tutakaswe katika Kristo. Tumpokee Kristo. Unaweza kukaa kanisani miaka 10 hujampokea, mpokee. Siku hiyo hiyo anasema tazama wokovu ni leo. Anaendelea hivi. Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, kama kweli ninyi ni wa Kristo, kama kweli ninyi ni wa Kristo, anasema hivi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi ya Ibrahimu.
Amen.
Nani ambaye ana ahadi ya Ibrahimu? Ni Myahudi, Mgiriki au ni mtu aliye katika Kristo? Lakini leo utasikia twende tukagonga. Siku hizi wanagonga mpaka wanafanya hivi. Nafanya eti wanawaiga Wayahudi waliomkataa Yesu. Leo hii wa Kristo sio Wakristo wachache, wote hasa wanaoongozwa na hayo yanaitwa makanisa ya kilokole. Hivi njia inaenda kwenye uharibifu ni pana au ni nyembamba?
Nifana.
Ni pana. Wamepotea wote. Usiniulize kwamba kwa nini, sijui. Je, Mungu hawezi akajichagulia? Biblia inasema katikati ya hao waliopotea kuna masalia. Mungu anajitwalia masalia. Lakini kama wamepotea huwezi kuacha kusema wamepotea eti kwa vile labda ni wengi sana. Wakiwa wengi sana ndio kipimo halisi kwamba wamepotea by the way. Kwa sababu hawezi akasoma maandiko kama haya. Anasema leo hii Wakristo wamemwacha Mungu wanawatafuta Wayahudi. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia anasema mimi siku hizi bwana naona nguvu za Mungu zimepanda sana kwa sababu nimeenda Israeli nikafika Israeli nimerudi. Yesu alisema hamtakuwa mnaenda milimani kule wala hamtaenda Yerusalemu, mtamwabudu Mungu katika roho zenu. Maadamu neno langu lingalimo. Twende. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha kwanza kabisa baraka za Ibrahimu zimenenwa kwa Ibrahimu peke yake pamoja na mzao wake ambaye ni Kristo. Biblia ndio imesema. Ukibadilisha useme kwamba umetunga Biblia yako, lakini Biblia inasema mzao ni mmoja na Ibrahimu ni mmoja. Basi.
Amen.
Hii habari ya kutuambia sio Wayahudi, sio ni hapa. Wayahudi wanatakiwa wampokee Kristo. Myahudi leo akitokea kampiga, by the way ngoja niseme kabla sijasahau. Ili kusudi uweze kuandikishwa katika taifa la Israeli la leo, lile lililoko hapo Middle East, Mashariki ya Kati, makao yake makuu yanaitwa Tel Aviv. Japo yanaenda kuwa Yerusalemu. Usisubiri. Ni muda mfupi tu. It's a matter of time. Ili kusudi uandikishwe katika ile taifa lazima upelekwe katika aina fulani kama ya maagano, umkatae Kristo. Useme mimi ni Mkristo, mimi ni Myahudi, Kristo simjui. Lazima umkane kama ndugu zake waliomkana siku ya kwanza. Hiyo ni kuna movie nitaonyesha mkitaka. Movie moja inaitwa Marching to Zion. Wale marabi wakuu wa Wayahudi kabisa wanaotawala pale wanakuambia kabisa lazima utoke, uingie, uingizwe kwenye aina fulani ya maagano. Ni kama kuongozwa sala ya toba. Unaongozwa sala ya toba ya kumkataa Kristo na kumchagua mpinga Kristo. Lakini bila hata kuambiwa hivyo vitu ambavyo hatujaprove kwa maneno. Biblia imesema yenyewe wazi kwamba iwapo mmo katika Kristo ndio mna baraka za Ibrahimu. Turudie ule mstari au tumeshauelewa?
Maisha wewe.
Anasema na kama ninyi ni wa Kristo Wayahudi wanamwamini Kristo? Wanamwamini Kristo? Hapana. Hawamwamini Kristo. Na nitaprove kwa maandiko pia, sio muda mrefu. Anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, ni watu wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi pamoja naye sawa sawa na ahadi ile ya Ibrahimu ya Mwanzo 12 na Mwanzo 22. Na sehemu nyingine imetajwa. Sasa twende kwenye hoja ya kwanza. Hoja la kwanza, taifa la Israeli. Na hiyo ilikuwa ni utangulizi maana ya ahadi za Ibrahimu na wapi zimesemwa na nani anazipata. Lakini tuone sasa ambao hawazipati na kina nani. Taifa la Israeli lilimkana Yesu Kristo. Point ya kwanza au ya pili ukitaka kuita. Taifa la Israeli lilimkana Yesu Kristo. Katika Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 11 Biblia inasema. Watoto huwa wanatusomea hapa. Yohana 1:11 Biblia inasema hivi. Anasema hivi, alikuja kwake walio wake hawakumpokea. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yesu alisema wakati anaulizwa na mwanamke Mkananayo, alikuwa anataka amponyee mtoto wake. Akamwambia sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli. Yaani ili nifunuliwa kwa ajili ya Israeli. Ili kusudi katika hao sasa huo uzao mataifa yote yabarikiwe sasa. Nifike lakini siku ya kwanza nikuja kwa walio wangu. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Mika anasema taifa langu mniambie nimewatendea kosa gani? Nijibu. Anasema kwa nini yani mnanitesa hivi? Niambie taifa. Taifa lake lilikuwa ni moja, lilikuwa taifa la Israeli. Biblia inasema alikuja kwa wale walio wake, lakini walio wake walifanya nini? Walimkataa. Tutakuja kuona walisema wote kwa kinywa kimoja wakamkataa. Mstari wa 12 sura hiyo hiyo anaendelea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa wana wa Ibrahimu hapa ni akina nani? Hawa waliomkataa au hawa waliompokea?
Waliompokea.
Leo twende Israeli tuka nini akajiunganisha na mpinga Kristo. Na by the way, hata kama ulikuwa hujawahi kusikia hizi habari, maadamu ukisikia Biblia inasema kweli, usibishe. Kwa sababu hii ni mistari nimekata itakuwa mistari kama 30. Lakini nilikuwa nayo kama 50 na kitu kwa leo. Nikaanza kuchagua ipi niweke ipi nisiweke. Kwa sababu huwezi kuweka kila kitu. Kwa sababu ni neno la Mungu jinge wala hakuna tashushu. Sio kama mstari kwa kubahatisha na kutafuta maana. Hapana, mstari juu ya mstari, neno juu ya neno, kweli juu ya kweli. Kwa hiyo walio wake walimkataa kulingana na neno la Mungu. Twende kwenye Yohana hii, tulikuwa kwenye mlango wa kwanza, twende milango miwili kutoka mwisho Yohana, maana yake ni mlango wa 19, kwa sababu kama unasoma Biblia Yohana mlango wa mwisho ni 21. Kama msomi wa Biblia au unasoma soma neno la Mungu utakuwa unajua hiyo. Yohana mlango ule wa 19 mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, aliwaambia watu gani?
Wayahudi.
Tazama mfalme wenu. Pilato anawaambia huyo ndo mfalme wenu. Sikiliza walivyomjibu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msurubishe. Pilato akawaambia, je, nimsurubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakajibu, na sehemu nyingine tutaiona kwamba ni wote waliongea kwa sababu walikuwa mbele. Wote watasema. Wakajibu, sisi hatuna mfalme. Sisi mfalme wetu ni Kristo. Ni kweli? Sisi hatuna mfalme bali mfalme wetu ni Kaisari. Wakamkataa Yesu, wakamchagua mwanadamu. Kaisari ndio picha ya mpinga Kristo by the way. Ni mtu wa mamlaka ya dunia. Twende katika mstari wa 21 kutoka Yohana hiyo hiyo 19:21. Biblia inasema, basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, waliosema ni watu gani?
Wayahudi.
Wote na wakuu wao. Usiandike mfalme wa Wayahudi. Hawataki aitwe mfalme wao. Bali wanamwambia sasa, wanamfundisha sasa. Bali ya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa, kwamba amejifanya fanya tu mfalme wa Wayahudi. Usiandike hivyo. Usituandikie hilo jina.
Pilato naye akakataa. Akasema Pilato akajibu akamwambia niliyoandika nimeandika. Ni mfalme wenu, mmuue msimuue ni wa kwenu. Twende kwenye Mathayo 27. Rudi kushoto, utapita Injili ya Luka, utapita Injili ya Marko, utaingia kwenye Mathayo. Mathayo 27 kushoto kwa hapo ulipokuwa, mstari ule wa 25 Biblia inasema hivi. Kwa hiyo point tunayotafuta ya pili, ya kwanza tulikuwa tunaona zile baraka zimenenwa wapi na nani anazitakiwa amezipata. Ya pili tunaona Wayahudi walimkataa Kristo. Kwa hiyo kama hawamo ndani ya Kristo, hawana zile baraka. Kwa sababu Biblia imetoka kutuambia kwamba mtu aliyomo katika Kristo ndio mwenye zile baraka. By the way, baraka kuu ni wokovu. Siongelei magari hapa. Kama ni magari kuna watu ambao hawana Kristo hapa. Matajiri namba 1 mpaka 10 Tanzania hawako katika Kristo. Wana dini nyingine ya kwao. Hatuongelei baraka. Baraka za Ibrahimu ni uzima wa milele. Ni imani katika Kristo. Twende katika Mathayo mlango. Leo hii mtu mwenye roho ya tamaa akisikia baraka nafikiri magari. Akisikia baraka nafikiri hata uzima. Hapana, kwani Yohana Mbatizaji alipouawa alikuwa hana baraka? Kwa hiyo Yohana alilaaniwa eh? Kristo alilaaniwa. Hapana. Paulo anasema si mauti, si uzima, si vilivyopo, si vinavyoweza kututenga na upendo wa Kristo ambao ndio wokovu wa milele. Mathayo mlango wa 27 mstari ule wa tumesema 25. Mathayo 27:25 Biblia inasema hivi. Watu wote wakajibu wakasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Wakati Yesu anasulubiwa mbele ya Wayahudi Yerusalemu, pale atakapokuja kutawala tena. Si muda mrefu by the way. Watu wote walikataa wakasema muondoshe na msulubishe, damu yake iwe juu yetu sisi, wakajilaani, na juu ya watoto tuliowazaa na watakao wazaa wote. Sasa hao wanaitwa Wayahudi by the way. Kwanza kibiolojia sio Wayahudi. Walipoenda Ulaya walikuja wazungu wengine. Lakini tuchukulie kama angekuja ni Wayahudi. Walishalaaniwa na wazazi wao siku ya kwanza. Sema sisi na watoto wetu. Na unaposema watoto una maana unaongelea uzao unaokufuata wote. Wakamkataa na wakajilaani. Katika taifa lililopigwa kuliko watu wote, hakuna taifa lilipigwa kama Waisraeli. Sio kwa sababu ni watu wa Mungu, kwa sababu walimkataa Kristo. Na dunia inayokataa Kristo itakuja kupigwa vile vile na inapigwa. Hem, tuendelee. Anasema tuende katika Yohana. Yohana sio injili sasa, hii ni nyaraka zile. Yohana mwishoni mwa Biblia pale kuna Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yohana wa pili mlango wa 22 Biblia inasema hivi. Yohana, nimesema Yohana wangapi? Yohana wa kwanza au wa pili? Wa kwanza. Yohana wa kwanza, ile injili ya amini ule waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote by the way wanaomcha Kristo. Anasema hivi, Yohana wa kwanza 2:22 Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza 2:22 Biblia inasema hivi. Anasema hivi, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu sio Yesu ni Kristo? Anasema hakuna mtu mwongo duniani kama yule anayekana kwamba huyu Yesu wa kwenye Biblia sio Kristo. Je, Wayahudi walisema ndo Kristo ndo Masihi wao, walimkubali? Walimkubali, tukubaliane tuseme kama kanisa, ndio au la? Walimkataa, walimkubali? Anasema hivi, je, ni nani kwenye Biblia hiyo hiyo, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu sio Kristo? Anamueleza sasa maana huyo mtu. Anasema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Wayahudi wanamkana Baba na Mwana. Hawataki kuambia habari za Kristo. Mpaka leo. Mpaka leo. Ni vivyo hivyo na Waislamu kwa mfano. Anakuambia Mungu hana mtoto. Yeye ukishasikia mtu amemkana Baba na Mwana, mtu wa kwanza kumkana ni Myahudi. Sijui kama huu mstari nitakusema, lakini wewe useme kabla nisijasahau. Labda umo kwenye ile niliyoinukuu michache. Anasema hivi. Anasema mimi katika Yohana mlango wa 5 Injili. Anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu mkanikataa, hamkunipokea. Mwingine mmoja tu, hajataja wengi. Anasema mwingine atakuja mtampokea. Muda utafika mtampokea mwingine, sio mimi.
Nitafika huko. Kama nitasahau basi. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa, twende katika Injili ya Yohana tupige kila neno kwa neno. Hoja kwa hoja. Injili ya Yohana mlango wa 3:36 Biblia inasema hivi. Injili ya Yohana 3:36. 36 Injili ya Yohana mlango wa 3 ni mstari wa mwisho kabisa. Anasema hivi, mstari wa mwisho kwenye hilo sura ya 3 anasema hivi: Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Kwa huu mstari, kwa hii nusu ya mstari Myahudi ana uzima wa milele. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana, na wote tunajua neno mwana ni Kristo, hataona uzima au ataona uzima. Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na kule tumetoka kuona kwamba zile baraka zile hazikuwa kwa kila mtu, zilikuwa kwa Kristo tu na Ibrahimu, watu wawili. Sasa nje ya hawa wawili huna chochote. Kwa sababu ilikuwa ni Kristo na angekuwa Ibrahimu na akina Ishmaeli na akina Isaka na alisema ni Kristo na Ibrahimu. Yaani Ibrahimu peke yake na watu watakao ingia katika Kristo. Hawa wawili tu. Kama umemwamini Yesu Kristo, baraka za Yesu Kristo. Kama anavyosema kwenye Injili. Kama umemwamini Yesu Kristo, baraka za uzima wa milele unazo. Huzifanyii kazi, hufanyi chochote, ni kuzipokea tu basi. Basi. Twende katika Tesalonike, Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa pili tuone kazi ya na hii wakati tunasoma tunafundisha kitabu cha Matendo ya Mitume tuliona matendo ya Wayahudi walivyoipinga Injili mpaka kitabu kinaisha sura ya 28. Lakini hatutaenda huko leo kwa sababu kile kitabu tulishakisoma na nitakuwa narejelea. Ndio mistari ambayo sikuiweka huko kwa sababu sikuwa na muda wa kuisoma. Ninayo. Katika Matendo ya Mitume mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa 13, mlango wa 14, sehemu nyingi tu. Na mlango wa 25 na 6 hapo pote. Lakini twende sehemu moja. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 14 Biblia inasema hivi. Tesalonike wa kwanza 2:14 Biblia inasema hivi. Paulo anawaandikia Wathesalonike, watu wa kanisa, haya ni makanisa haya ya Tesalonike, anasema hivi. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi. Kulikuwa kuna makanisa ya watu ndo tutakuja kuona kwenye sura kipengele kinachofuata kwamba Mungu anajitwalia masalia ya watu wachache wachache kama kina Paulo. Wayahudi baadhi walikuwa wazuri kama Paulo alikuwa mzuri. Petro alikuwa mzuri, lakini sio hao kama taifa. Kwa sababu walikuwa wanawasulubisha wakiwaona wanataka kuwaua wawafute kabisa. Lakini wanatokea moja moja. Sasa anasema hivi, mstari wa 14 anasema hivi. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu. Hayo makanisa lazima yawe katika Kristo Yesu. Wale ambao hawakuwa na Kristo hayakuwa makanisa yao. Katika na hao manabii anasema naomba ni usome tena, nilikuwa nimeenda mbele sana. Anasema maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe. Wayahudi hao. Wayahudi, makanisa yaliyokuwa Uyahudi yaliteswa na Wayahudi. Kwa watu wa taifa lenu, watu wa taifa lenu wenyewe, kama Kristo anavyosema taifa langu nimewakosea nini kwenye kitabu cha Mika. Yaani niambieni nyinyi ni taifa langu. Ni ukoo wenu, Maria aliyenizaa katika mwili alitokea kwenu, mimi nimekosea nini? Na wenyewe wanasema waliwatesa watu wa makanisa walio katika Uyahudi. Anasema, anaendelea anasema hivi. Katika Kristo Yesu kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi. Wayahudi ndio waliwapa mateso na ndio walimtesa Kristo hata kama Pilato alikuwa anataka kumwachilia. Na ndio walimtesa Paulo, ambao walimuua Bwana Yesu. Wayahudi walimfanya nini? Walimuua Bwana Yesu. Na Anasema na hao manabii. Kwa sababu Yesu alisema waliua manabii, anasema hii damu itatakiwa kutokea kwenye damu inayolia machozi ya Habili mpaka ya Zakaria bin Berekia yule mwenye haki. Anasema lazima hiyo damu itadaiwa kwao. Itadaiwa. Mpinga Kristo atakapokuja watapigwa kuliko watu wote wa dunia hii. Mpinga Kristo atakuwa anatafuta Wayahudi, atakuwa anatafuta Wakristo. Kwa sababu anawapinga Kristo. Sasa kwa Wayahudi alikuwa anatafuta kwa sababu ya kulipiza kisasi. Sio wamempokea, wamemkataa Kristo. Sasa Kristo anaonyesha kwamba huyo mliyemchagua angalia anachowafanya. Na ndicho atakayofanya waliomchagua Kristo vile vile, ambao ni Wakristo. Anaendelea hivi. Anasema na kutuudhi sisi. Anasema hao watu Wayahudi waliwaudhi sisi. Na lugha ya Biblia ya Kiswahili ambayo ni makosa, inaposema kutuudhi tuliona kwamba maana yake ni kututesa. Biblia ya King James hapo neno inayotumia inasemea neno persecute au persecution au tribulation au mateso. Wala anasemaje? Wala hawampendezi Mungu. Wayahudi wanampendeza Mungu? Wala hawampendezi Mungu anasema wala hawapatani na watu wowote. Wayahudi kabla hawajapata taifa lao walifukuzwa katika kila taifa la dunia. Walifukuzwa Ujerumani, wakafukuzwa Uingereza, kila sehemu. Anasema hawapatani na watu wote, walitesa sisi, walimkataa Kristo, anasema ndio. Kwa hiyo tumeona pointi ya pili. Ambayo Wayahudi walimkataa Kristo, sio mfalme wao. Kwa hiyo hawana shirika na Kristo. Pointi ya tatu, pamoja na hayo yote yaliyoendelea na maana ya baraka na nini, tunaenda pointi ya tatu. Ufalme uliondolewa kwa Wayahudi. Mwanzo ulikuwa ufalme ulikuwa kwao. Sasa unasema lengo la somo hili ni nini? Lengo la somo hili usidanganywe. Eti ukiungamanishwa na mchawi unaacha kuwa mchawi. Ukiungamanishwa na kahaba unaacha kuwa kahaba. Ukiungamanishwa na Mungu unasema ukweli. Ukiungamanishwa na Myahudi unamkataa Kristo. Leo hii makanisa yote ya dunia hii yamejiungamanisha na Myahudi, yanamkataa Kristo. Na utayaona kwenye matendo yao. Leo hii wavaa uchi ni Waislamu ni Wakristo. Sasa kwani unaliona kwamba liko wazi Wakristo ndio wachafu kuliko watu wa dunia. Kwa sababu mojawapo ni hiyo kujiungamanisha na wasiomcha Kristo. Twende katika sehemu ya tatu. Ufalme uliondolewa kwa Wayahudi. Naomba niende haraka kidogo. Mimi yani speed ni ya kwangu, kwa hiyo nasema naomba kwa ni kama kwa taarifa naenda haraka. Twende kwenye Mathayo 21. Ufalme ulikuwa kwa Wayahudi mpaka kabla ya kuja kwa Kristo. Mpaka nyakati za Yohana Mbatizaji. Anasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na utekao na wenye nguvu. Anasema twende kwa Mathayo 21, Biblia inasema hivi. Mathayo mlango wa 21 mstari ule wa 40, habari ndefu lakini tuanzie 42. Mathayo 21 42 Biblia inasema hivi. Na huu ulikuwa ni mfano wa Yesu anawaambia Wayahudi. Aliwapa mfano wa mtu aliyelima shamba akalikodesha kwa wakulima. Kama Mungu alikodisha hii dunia kwa Wayahudi kimsingi, ili kusudi kupitia kwao mambo yaende vizuri. Sasa wakakatawa, anasema akamtuma mtumwa wa kwanza wakamuua, akatuma au ndo manabii hao. Wakaoa kina Yeremia, wakaoa kina Mikaya, wakaoa kina Isaya. Anasema hatimaye akamtuma wanae. Hem, tusome ule mstari ule mstari wa 37 anasema hivi. Nimerudi nyuma kidogo. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema watamstahi mwanangu, lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi. Haya na tumuue tuutwae urithi wake. Mwana waliomuua ni nani? Si Wayahudi. Mstari wa 42 anakuja kufafanua maana ya kile kifo. Anasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Utabaki? Utaondolewa nao watapewa taifa lingine. Na sehemu nyingine anasema ambalo sio taifa. Kwamba sio labda ni nchi yenye mipaka fulani, hapana.
Watu wote, taifa la watu waliomwamini Yesu Kristo, ambao ni mimi na wewe, kama tulishawahi kumkiri Kristo kwa kinywa na kumwamini moyoni. Kama bado haumo. Lenye kuzaa matunda. Wayahudi hawakuzaa matunda yote. Hawakumpa mtu hata injili hata moja. Lakini Paulo alipochukuliwa kina Petro, injili ilisambaa mpaka Uyahudi, mpaka Samaria, mpaka Galilaya, mpaka mwisho wa nchi, na hata sisi leo tunahubiri ile injili. Taifa linalozaa matunda. Tusome kutoka katika, kwa hiyo tunaona kwamba ufalme uliondolewa. Na ufalme kuondolewa ndio urithi, ndio lugha moja hiyo hiyo. Tunaendelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa mwisho. Matendo ya Mitume mlango wa 28 Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume. Paulo anarudia tu maneno ya Yesu, lakini aliyeondoa ni Kristo mwenyewe. Lakini Paulo naye anarudia kwa sababu alikuwa mtumwa wa Kristo, kwa hiyo anasema maneno ya Kristo. 28 Biblia inasema basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa. Wayahudi wameachiwa wokovu. Anasema umepelekwa kwa mataifa, taifa lingine hilo. Nao watasikia. Wale walikuwa hawasikii. Tunaendelea. Tuende katika kitabu cha Warumi. Tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume, nenda kulia kwako kidogo, kuna kitabu kinaitwa cha Warumi. Warumi mlango ule wa 9 mstari wa 27 Biblia inasema hivi. Warumi 9:27 Biblia inasema hivi. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli. Isaya anaongelea kwa habari ya nani? Ya Israeli, taifa la Israeli. Mpaka leo inaitwa Israeli. Na kusema hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Wanaokolewa wangapi? Mabaki tu. Hata kama ni wengi kiasi gani. Isaya ndugu yao akitumwa na Mungu wao. Anasema ni mabaki yao tu watakao okolewa, ni akina Paulo, na akina Petro, na akina Yohana. Ni yule mwanamke Mkananayo. Ni mitume, ni akina Zakayo wale waliompokea Yesu. Ni hao ni masalia. Taifa kama taifa lilimkataa. Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 11. Tulikuwa kwenye 9, twende kwenye 11. 7 anasema hivi. 11:7 anasema hivi. Anasema hivi, imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata? Israeli alikuwa katika kumtafuta Mungu. Alikuwa yani mipango yake yote na kuletewa agano la sanduku la agano na kuletewa wafalme na nini. Ilikuwa wanatafuta kuitwa taifa la Mungu. Anasema hicho kitu hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito. Waliochaguliwa, Biblia iko wazi, watu waliochaguliwa ni watu waliompokea Yesu Kristo. Kwa sababu kama amesema Wayahudi hawakukipata na waliochaguliwa wamekipata, maana yake waliochaguliwa ni watu gani? Biblia inasema ninyi hamjanichagua mimi, mimi ndio niliwachagua. Sisi tumechaguliwa na Mungu. Twende katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 9, tulikuwa kwenye 27 wakati fulani, twende tunarudi nyuma kidogo. Twende 30, 9:30. Tulikuwa 9:27 tukaenda 11, tumerudi 9:30. Anasema hivi. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Watu wa mataifa walikuwa hawajahesabiwa kuwa watu wa Mungu kwenye historia, lakini wameipata kwa jinsi ya nini? Ya imani. Anasema lakini ni ile haki iliyo katika imani. Mstari wa 31 anasema hivi, bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Walimkataa Kristo kwa imani yao. Kwa hiyo walichokuwa wanakitafuta hawakipata, waliokipata ni wengine. Ni mimi na wewe. Je, hatupendi Waisraeli waokoke? Hapana, tunataka waokoke. Lakini wampokee Kristo. Hawezi kuokoka tu kwa kukaa kwenye udongo wa Israeli hata siku moja. Na huwezi ukatoka hapa kuwadanganya kwamba umeokoka wakati hawakuokoka. Sana sana lazima wakemee ili kusudi watiwe hofu waweze kumgeukia Kristo. Na inaonekana na iko wazi mpaka mwisho watakuwa watampokea mpinga Kristo. Kristo amesema.
Hawatampokea Kristo. Kwa kweli kwa muda uliobaki kama hujawahi kumpokea Kristo kama taifa hutakampokea. Miaka 2000 inatosha. Mungu amesubirisha sana. Muda uliobaki ni kuchagua kumpokea mpinga Kristo. Hem, tuone katika sehemu ya 4, ya pili kutoka mwisho, anasema hivi. Mstari wa point ya 4, tumeona point ya kwanza utangulizi, maana ya baraka za Ibrahim. Point ya pili tukaona kwamba taifa la Israeli limkataa Kristo. Point ya tatu tukaona kwamba Wayahudi ufalme uliondolewa kwao, hawana shirika na Mungu. Point ya 4 tunaona kwamba baba wa Wayahudi kwa jinsi ya kiroho, kwa sababu Mungu hadili na mwili. Baba wa mtu kwenye mwili hajali, anaangalia baba wa kiroho. Baba wa Wayahudi kwa jinsi ya kiroho sio Ibrahimu bali ni Shetani. Ameongea vitu vibaya. Shetani ameandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi nitamtamka nikiwa kwenye madhabahu. Twende katika Yohana, Injili ya Yohana, kama ulikuwa kwenye Warumi pale, unarudi kushoto unapita kitabu cha Matendo ya Mitume, kushoto zaidi utaingia kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango ule wa 8. Injili ya Yohana 8 mstari wa 39 kuna mahojiano kati ya Yesu na Wayahudi. Wote tu walikuwa wamekusanyika hekaluni. 8:39 Biblia inasema hivi. Sikiliza haya mahojiano. Nasema hivi. Wakajibu wakamwambia baba yetu ndiye Ibrahimu. Wao wanafikiri baba yao ni nani? Ni Ibrahimu. Wanamwambia Yesu. Sikiliza alivyowajibu yeye. Sasa tujiulize, Wayahudi wako sahihi au Yesu yuko sahihi? Ni nani? Hawezi wakawa sahihi wote wawili. Kuna mmoja yuko sahihi. Bila shaka ni Kristo. Anasema hivi. Wakamwambia baba yetu ni Ibrahimu. Yesu akawaambia kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mtu akimwambia kama ungekuwa manake anaamini sio, si ndio? Kama ungekuwa manake sio. Mngekuwa watoto wa Ibrahimu. Mngezitenda kazi za Ibrahimu, kwa sababu kazi ya kwanza ya Ibrahimu alikuwa ni kumwamini Yesu Kristo. Lakini sasa mstari wa 40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Kwa hiyo ninyi sio watoto wake, yani hamna uhusiano, hamwezi mkawa mnatenda vitu vifanane vya baba yenu. Kwa hiyo bila shaka sio baba yenu. Anaendelea anafafanua. Turuke kidogo tena 42. Yesu akawaambia. Mstari wa 40 mstari wa 41 anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ametoka kuambia kwamba baba yao sio Ibrahimu. Anawakumbusha kwamba hizi kazi mnazofanya sio baba Ibrahimu, bali mnatenda kazi za baba yenu. Bila shaka wana baba mwingine kiroho. Anasema hivi. Mnatenda kazi za baba yenu, mlango wa 8 Yohana mstari wa 41. Anasema mnatenda kazi za baba yenu. Ndipo wakamwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja yaani Mungu. Wao wanafikiri ni watu tumeokoka, tunaenda mbinguni. Tanzania kwa Yesu. Sisi sicho hicho. Wanasema kwa kinywa vyao lakini Yesu anawashuhudia anasema ninyi sio. Kama hivyo kwa wakati wa Wayahudi hivyo hivyo katika leo. Anasema hivi. Wanakuambia sisi baba yetu ni Mungu. Yesu akawaambia mlango wa 42, mstari wa 42. Yesu akawaambia kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja wala sikuja kwa nafsi yangu bali yeye ndiye aliyenituma. Mstari wa 43. Mbona hamfahamu hayo ninayowaambia? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. By the way, mtu ambaye hajaokoka, hajamwamini Yesu Kristo, hawezi kuisikia Biblia. Itamshinda. Neno lile litamshinda kabisa. Hawezi mtu asiyeokoka akalisikia neno la Mungu. Anasema hamuisikii. Alikuwa anaongea Kiebrania kama wao. Lakini wameshindwa kabisa kusikia ile habari. Mstari wa 44 ndo anawaambia baba yao ni nani? Mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kulingana na Yesu, Wayahudi baba yao ni nani? Imeandikwa kwenye Biblia. Aki, sasa tutoke hapa kama kanisa tuungane na wana wa Ibilisi. Hapana. Twende katika Mathayo. Hizi habari hakuzisema Kristo peke yake, alizisema hata Yohana Mbatizaji. Mwenzao, wote hao ni ndugu zao hao. Yohana, amini samani, Mathayo 3:7 anasema hivi. Mathayo mlango wa 3 Mstari ule wa 7 Biblia inasema hivi, Mathayo 3:7 anasema hivi. Yesu Yohana hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Kulingana na Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaongea lugha moja na Kristo, Wayahudi hapa alikuwa anaongea Mafarisayo lakini na watu waliofundishwa imani yao. Kwa sababu ukifundishwa imani ya Mafarisayo unakuwa Farisayo. Na taifa zima walikuwa Mafarisayo. Anasema ninyi ni uzao wa nyoka. Nyoka ni nani? Shetani. Yohana Mbatizaji haongei lugha tofauti na Kristo. So tuma na Mungu mmoja. Na Mungu. Anasema ninyi baba yenu Ibilisi. Ninyi ni uzao wa nyoka. Hem tuendelee, tuende kutoka. By the way, naomba nisiende kwenye, nitaka kwenda kwenye Kutoka. Andika Kutoka 3:32 16 isufundisha. Lakini Wayahudi kumkataa Kristo haikuwa kwa bahati mbaya kwamba basi ndio tukapata wokovu, hapana. Mungu alikuwa ameshapanga zamani. Sema wao walifanya kama ni kama asingetokea Yuda kuwa Kristo alikuwa afe tu. Anasema ni kondoo aliyechinjwa kabla ya Yuda kuzaliwa, kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kondoo yule alikuwa ameshachinjwa. Ashaandikiwa kuchinjwa ikusudi mimi na wewe tuokolewe. Sasa ni Kutoka 32 inaonyesha kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa dunia nzima, lakini kwa jinsi hii. Twende kwenye mlango ule wa, yani sio dunia nzima kwa maana kila mtu yoyote, hapana, ni yote atakayemwamini Yesu Kristo. Yaani kila mtu kuwa na haki ya kuokolewa kama akitaka. Twende katika Galatia. Tulianzia kwenye Galatia mwanzoni pale, japo tulianzia kwenye mwanzo anyway. Galatia 3 7 na 3 na 7. Tulishakuwa kwenye Galatia 3 mnakumbuka. Tulishakuwa kwenye Galatia 3:16, 3:26, 27, 29. Twende kwenye Galatia 3 mlango wa 3 wa Galatia mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi. 3:7 anasema hivi. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu. Tumetoka kuona kwamba Wayahudi sio wana wa Ibrahimu, ni wana wa Ibilisi. Kwa jinsi ya mwili na kiroho. Sawa, Mungu anaongelea habari za roho. Lakini ufafanuzi sasa ina maana kama Wayahudi sio wana wa Mungu, sio wana wa Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu ni nani? Biblia inasema hivi, fahamuni. Alihisi kwamba mtakuwa mfahamu, mimi na wewe tutakuwa tujue, akaona aanze na neno kufahamu. Anasema hivi, fahamuni ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Mstari wa 8 anasema, na andiko kwa vile ilivyonena tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa. Alisema kwamba atawachagua Wayahudi. Atawahesabia haki mataifa. Na Mungu alisema kwa mataifa yote. Kwa imani lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Anaendelea mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Unaona zile baraka za Ibrahimu tunakuja kuona kwamba zinabarikiwa na wale wenye kuamini kama Ibrahimu. Tumetoka kuona kwamba Wayahudi hawamo. Na hawakuwa wamehesabiwa hivyo tangia mwanzo kwa sababu hawakuwa kwenye mzao wa Kristo. Hizi baraka tunaona, hem turudie mstari wa 9. Kwa sababu ni mzito sana. Anasema hivi. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyo mwenye imani. Tunahitaji Biblia iseme mara ngapi ili kusudi tujue kwamba hii injili ya makanisa ya kujiungamanisha na Waisraeli ambayo ni kuliandaa dunia kwenda kwa mpinga Kristo kwamba ni uongo na inatupeleka katika maangamizi. Mara ngapi Biblia iseme? Anaendelea. Okay, hatutamalizia hii mistari. Muda unaenda. Twende sehemu za mwisho mwisho tu. Twende katika okay, uko kwenye Galatia, turudi kushoto. Twende kushoto, tutasoma kwenye Warumi. Warumi mlango ule wa pili. Hii kitabu tuwe kusoma hii sura.
Warumi tulikuwa kwenye utapita Wakorintho wa pili wa kwanza, utakuja kwenye Warumi. Warumi mlango wa pili tu pale. Warumi 2 tusome mstari ule wa 28 anasema hivi. Warumi 2:28 anasema hivi. Warumi 2:28 anasema hivi. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu. Sasa Mungu afafanue mara ngapi? Anasema kulingana na mipango ya Mungu mtu haitwi Myahudi kwa kuwa Myahudi kwa nje, yani kwa jinsi ya mwili, vitu vya kimaumbile, vitu vinavyoonekana. Anasema wala tohara sio ile ya nje katika mwili. Akiwa analinganisha Uyahudi kuwa Myahudi kwa inaendana na kutahiriwa. Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani na tohara ni ya moyo katika roho, sio katika andiko ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Hii ni habari ya wokovu. Uyahudi wa mtu, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka, wana wa Yakobo ni wale ambao ni kwa jinsi ya roho. Sio kwa jinsi ya nje, sio kwa jinsi ya mtu anataka kuwa mchungaji eti kwa kujivalisha tu ile necktie na rangi ya zambarau eti ndo watu wamuogope wamuite mchungaji. Waambie sema maneno ya Mungu watajua kwamba unawachunga. Sema maneno ya Mungu. Sio kwa nje, sio mavazi, mavazi yafanye mtu yote anaweza hata akafanya akacheza maigizo, akavaa kama mchungaji. Anaweza akafanya maigizo. Wayahudi wanaigiza. Twende sehemu sasa ya mwisho katika kufunga. Nashukuru somo limeenda vizuri hapa. Nilihisi sitalimaliza kwa wakati. Tumeona point ya 4 kwamba baba wa Wayahudi sio Kristo, sio Mungu Baba, bali baba yao ni Ibilisi, ni joka. Na baba Mungu ni Mungu wa watu waaminio na ndio wana wa Ibrahimu na ndio warithi pamoja na Kristo pamoja na Ibrahimu. Pointi ya mwisho haishi kwamba walimkataa Mungu, hapana, hapana. Pia pointi ya mwisho watamsimamisha mpinga Kristo na watamfunua kwa dunia. Wayahudi watamfunua mpinga Kristo kwa dunia. Biblia inasema twende katika kitabu cha Wathesalonike. Tule mstari tushausoma leo lakini tuusome sasa tena. Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Wathesalonike wa pili mlango ule wa pili mstari tuanzie wa 3 anasema hivi. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa ajili ya yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu akafunuliwa, watamfunua yule mtu wa kuasi. Biblia ya King James inasema mtu wa dhambi. Mwana wa uharibifu, mstari wa 4 anasema yule mpingamizi, kimsingi ni mpinga Kristo. Neno mpingamizi ni mpinga Kristo. Ajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Kwa hiyo anajiinua juu ya Kristo, juu ya Mungu Baba na kila kitu. Ama kuabudiwa hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Anakuambia katika siku za mwisho. Kwa sababu anasema hii kitu haitakuja mpaka atakapokuja mpingamizi, mpinga Kristo, ambaye atasimama katika hekalu la Mungu. Hebu niulize, ni dini gani ambayo inakusanyika katika hekalu? Sisi tuko kwenye hekalu leo? Hapana. Wayahudi mpaka leo wana mahekalu. Na juzi nilikuwa nasikia kwa msaada wa Trump, nilisikia kwamba nadhani ni mwaka huu wa 2020 kwa mara ya kwanza kwa muda karibu wa miaka 2000 tangu waondoke mwaka wa 70. Kwa mara ya kwanza Wayahudi wa Yerusalemu wanaanza kuchinja kafara la Pasaka kwa mara ya kwanza. Ile ambayo iliondolewa Kristo akaweka damu yake, wao ndio wanataka kuifanya sasa. Walikuwa hawajafanikiwa, Mungu aliwabomoa. Akaondosha sasa vile wamerudishwa na dunia, wanaanza sasa kutoa zile kafara kama ilivyokuwa kabla. Kwa lugha nyingine hawataki habari za Kristo, wana kafara za wanyama, Kristo si chochote mpaka watakapompata mpinga Kristo. Mara ngapi sasa? Kwa hiyo tunaona atasimama katika hekalu. Hakuna hekalu Tanzania. Hekalu ni sehemu ya kuabudu ya Wayahudi. Basi Yesu akaingia katika mahekalu yao, katika hekalu. Haja angesema kanisa. Biblia inatumia neno kanisa. Biblia amesema kanisa ni sehemu ya kujifunza kweli na nguzo ya kweli ya Mungu. Anasema katika kitabu cha Timotheo.
Lakini hapa anasema atasimama katika hekalu, hajasema kanisa. Biblia inatumia neno kanisa, inatumia hekalu. Mpinga Kristo atasimama katika hekalu. Mtaona kwa macho yenu. Mtaona tu. Kwa sababu liko linajengwa by the way. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24. Tuko katika kufunga. Na naomba tuzoee kujifunza neno la Mungu bila kuchoka nalo, bila kudhoofu nalo. Mathayo 24 Biblia inasema 15. Anasema hivi. Mathayo 24 mnajua ndio ile sura ya mambo ya siku za mwisho. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Litasimama katika sehemu ya Wayahudi. Halitakuwa sehemu nyingine. Angesema mlio watu sasa sisi, maana ili andiko halituhusu sisi basi. Anasema mwanzo litaanza kupiga hao Wayahudi na watu walioko ndani ya Uyahudi wakimbilie milimani. Hilo linatuhusu sisi wote, lakini tunaona kwamba hasa kwa sababu mpinga Kristo sio Mungu, hawezi akawa popote pale. Atakuwa ana kituo fulani kimoja anafanyia kazi, watu wengine wote wataabudu sanamu lake. Kwa hiyo sisi tulioko mbali tutalazimishwa na tutakataa. Mimi nitakataa na wewe utakataa kuabudu sanamu lake, kwa sababu yeye atakuwa yuko Uyahudi na kwenye hekalu la Wayahudi. Lakini huku duniani zitatuma sanamu lake. Tulishasoma kwenye Ufunuo mlango wa 13, ndio? Anasema watu watalazimishwa kuliabudu, kumwabudu mpinga Kristo au sanamu lake litakalokuwa limesambazwa dunia nzima. Neno la Mungu hayana siri. Wala hayana ugumu kwa mtu ambaye amezibuliwa masikio ya wokovu. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 11 sura mistari ya pili, mistari ya mwisho mwisho kabisa. Ufunuo mlango wa 11. Nilikuwa niende kwenye 13 lakini tulishapasoma. Kwa hiyo wasikilizaji ambao hawafuatilii Biblia basi bahati mbaya. Ninyi mnaofuatilia mnajua, sitasema. Tulikuwa tuende kwenye 13, Ufunuo 13 lakini hatutaenda. Tuende kwenye Ufunuo 11 mstari ule wa 8. Biblia inasema. Ufunuo 11:8 Biblia inasema. Akiwa naongelea wale mashahidi wawili, Biblia inasema ni Musa na Elia. Unajua kuna watu watatu walirudi duniani kirahisi rahisi. Musa, Elia na Kristo walikutana mlimani. Hawa watu wawili watarudi. Hawakumaliza kazi. Musa na Elia. Lakini ndivyo inavyoonekana maandiko. Yaani wazi wazi, lakini lazima uyasome kwa kuyaelewa zaidi. Mstari wa 8 anasema hivi, na mizoga yao hao mashahidi wawili itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa njia ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Yerusalemu, Yesu alisulubiwa kwenye mji gani mkuu? Yerusalemu, si ndio? So hata walitaka kumuua Galilaya, akasema pana, mniache niende Yerusalemu, lazima nabii afie Yerusalemu. Na hawa manabii lazima atafia Yerusalemu. Anasema na hawa wawili siku za mwisho watakapokuja watahubiri injili, baadaye watauawa, mizoga yao itakaa siku tatu kwenye mitaa ya mji mkuu unaojulikana kiroho. Ule mji ni Sodoma. Kiroho ni Misri. Hizo ni vitu vichafu kabisa. Yaani hiyo ni kuzimu, ni jehanamu iliyoko duniani. Anasema hapo ndipo ambapo na Bwana wao aliposulubiwa. Kulingana na Mungu ule mji wa Yerusalemu unaoitwa nchi takatifu, twende Yerusalemu, ni mji unaoitwa Sodoma na Misri. Ukienda kimwili kama mimi na wewe, kimwili tu, ukalipa nauli yako ukaenda pale ukaona milima ile. Hakuna kosa. Kwa sababu hiyo ni kimwili. Lakini ukienda kuabudu kiroho, unaenda kuabudu Sodoma na Gomora kwa sababu ni habari ya rohoni. Mimi nikipata hela nitaenda Yerusalemu, nitaenda New York, nitaenda popote pale. Nitaenda Mbeya, nitaenda popote pale, nitaenda South Africa, nitaenda popote pale. Na Yerusalemu nitaenda. Lakini sitaenda kwa ajili ya kiroho ambapo ni Sodoma na Misri. Picha ya Misri ni duniani, ni kwenye uovu. Picha ya Sodoma ni kwenye ushoga, ni kuzimu, jehanamu.
Ndio lugha ya rohoni. Watu wanaenda wakina Mwakasege wanaenda rohoni, wanaenda kimwili. Wanaenda rohoni. Wanaenda Sodoma na Misri. Wanaenda kuungamanishwa na watu waliomkataa Kristo wanaojiandaa kumfunua mpinga Kristo. Na ndio watakao kuwa wanatumiwa zile picha ziweze kuning'inizwa kwenye makanisa yao kutokea kwenye hekalu la Yerusalemu. Tutafunga kwa kusoma kitabu cha Galatia mlango ule wa 4, maana tulishakuwa kwenye Galatia kabla mara nyingi. Galatia anaongelea sana hizi habari pamoja na Warumi na Injili zote ndio tumecheza humo. Lakini Galatia 4 some hivi, anasema hivi. Galatia 4 ndo ninahisi utakuwa na mstari wa mwisho unless nifunuliwa andiko jingine, lakini mimi mwenyewe nishachoka. Galatia 4 anasema mstari ule wa 24 anasema hivi. Anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai. Mlima Sinai huko Yerusalemu mpaka leo. Kuna maagano mawili, kuna agano la rohoni na la mwili, kuna agano la kale na agano jipya la Kristo. Anasema mambo haya, anasema kama mfano, anasema kutoka katika mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ndo Hajiri au Hajira. Maana mstari wa 25 nitaeleza maana ya mistari kidogo, inahitaji ufafanuzi wa kiroho. Anasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Wayahudi by the way wako Arabuni. Ile ni eneo la bara la Arabuni lile. Umelingana ule utumwa wa wana ambao sio wana wa ahadi, wa uzao wa kina Ishmaeli, uzao wa Hajiri ule umelingana na Yerusalemu wa sasa. Ile Yerusalemu iliyopo mfano wake ni wana wa utumwa. Ni wana wa Hajiri, ni akina Ishmaeli. Anasema hivi, na kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Mstari wa 26 anasema bali Yerusalemu wa juu. Sasa kuna Yerusalemu kutoka mbinguni, Yerusalemu pia ya Kristo, sio huyu. Maana ukisema Yerusalemu wa juu maana yake ni mbinguni. Na ndo tunaiona kwa jinsi ya imani, sio hii iliyopo hapa. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ni mama yetu sisi. Kuna maelezo yanafuata pale. Anasemaje? Mstari wa 30 anasema hivi. Twende mstari wa 30. Anasema hivi. Anasema hivi. Lakini lasemaje andiko? Hii iko katika Mwanzo kule, sitarudi. Anasema mfukuze mjakazi na mwanawe. Yaani waondoe wa Israeli, kwa sababu tunatoa wa Israeli kwa jinsi ni wanafukuzwa, wanapishwa, wanaondolewa. Kwa sababu ndio wamefananishwa na Yerusalemu ya mji wao ule wa kuzaliwa. Anasema wafukuze. Anasema mjakazi, anasema mstari wa 30 narudia. Lakini linasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Haiwezekani Wayahudi wakaenda mbinguni kwa jinsi ya Uyahudi wao na Wakristo kwa jinsi ya Kristo wakaenda wakakutana pale. Lazima hapana. Lazima mmoja arithi mwingine aondolewe. Au kwa lugha nyingine arudi kama, kwa sababu tumeona wote hakuna aliyekuwa anastahili. Wanaostahili ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wakimwamini kama Paulo. Paulo ana sehemu zote mbili. Hata enda mbinguni, hakwenda mbinguni kwa sababu alikuwa Myahudi, alienda kwa sababu yuko kwa Kristo. Petro vile vile, Yohana vile vile, Yohana Mbatizaji vile vile. Lakini walikuwa Wayahudi vile vile. Ila hawakwenda kwa Uyahudi wao, walishafukuzwa, wanaingia kwa jinsi ya Kristo. Leo hii kuna makanisa ya Marekani na yako hapa duniani, karibu walokole wote wanakuambia Wayahudi wanaenda mbinguni kwa jinsi yao na sisi tunaweza tukaenda mbinguni kwa jinsi ya Kristo. Hawamhitaji Kristo. Sio kweli. Huwezi ukarithisha wana wa mtumwa pamoja na wana wa muungwana. Lazima hawa wana wa muungwana kwa jinsi ya ahadi Isaka, picha ya Isaka. Japo sio Isaka kwa jinsi ya kuwazaa. Ndipo hao ndio wanaenda mbinguni. Ndio wanaorithi baraka na ahadi za Ibrahimu, ndio uzima wa milele. Kama hili somo halikueleweka kwa watu ambao hawakuchaguliwa. Waliochaguliwa wameelewa. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa neno lako la leo.
Nakushukuru pia Baba kwa kutukusanya. Andiko lilikuwa jingi, maneno yalikuwa mengi, lakini haya tuliyojifunza Mungu, tunaomba akazae matunda na hata wasikilizaji wetu walioko mbali mfalme. Yamkini wengine wamedanganywa, hawajui kutofautisha kulia na kushoto. Mungu tunaomba ukawape neema wakaje kutoka katika lile giza la kudanganywa kwamba Wayahudi ni taifa la Mungu, bali taifa la Mungu ni watu waliokuamini Yesu Kristo na hawawezi kuwa taifa la Mungu pamoja na watu wa Mungu hata siku moja. Mungu tunaomba na hao wasiokuamini hasa wale walioko leo katika nchi ya Israeli, Mungu uwape neema ukawafungulie macho. Hata kama ulishawafungulia wafungulie tena waweze kukuamini wewe Yesu Kristo, japo waliopo waweze kukuamini hata leo na hata utakapokuja siku ya mwisho. Mungu tunakushukuru, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini kupokea. Amen.